Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady, mrembo kutoka huko bondeni huko, au sio?
South Africa.
Na naona hapa bwana, wameweza ku mashabiki wa Zari the Boss Lady wameweza kuposti hapa picha kama nne zikionyesha muonekano wa nyumba yake mule ndani pale tunaita hii ni hapa ni wapi hapa?
Yep. Pakoje? Wapi?
Hapa jikoni au hapa ni dining.
Hapo dining.
Sasa muonekano wa pale dining palivyo, jinsi ambavyo panapendeza, jinsi ambavyo panavutia.
Yeah, palivyo. Okay.
Tunafahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni bwana, yani watu Zari wana mambo. Siku za hivi karibuni Nandy aliweza kuingia kwenye gumzo
La wana Insta.
la wanainsta baada ya kuonekana kwamba ana vyombo ambavyo si quality, havilingani na hadhi yake, havilingani na jina lake.
Jina lake alionalo.
Kwa hiyo mashabiki zake wakaamua kujichanga na wakamnunulia vyombo wakampelekea
Anasema vya thamani kama milioni 3 hivi.
milioni 3. Hebu jiulize hapo ndugu yangu, mashabiki
Mashabiki wenye upendo. Da, hilo of course mimi napenda sana hilo.
ndio hiyo tunasema timu
Yaani mimi napenda sana kama mnamshabikia mtu kwa faida. So unamshabikia mtu kiunafiki unafiki tu, lakini
Kwa kwamba ukimwona hiki nani amekosea, mnamcheka na mchapa mwendo.
mnamcheka, lakini mnafanya kitu kwa ajili yake.
Mnamcheka lakini mnamfanyia kitu kwa ajili yake.
Yaani sisi hatupendi sisi yani aibike wakati tunaweza kuchanga elfu mbili mbili. Kwa sababu pale unajikuta mashabiki zako labda wako tufanye watu wako 200. Wakichanga elfu kumi kumi pale milioni ngapi hizo? 10,000 mara 200 si karibu milioni 2.
Wako mashabiki?
200 wakichanga elfu kumi kumi milioni ngapi hizo?
Wako mashabiki 200.
200 milioni 2.
Wakichanga elfu kumi kumi maana yake milioni 2.
Unaona hela nyingi hiyo. Kwa elfu kumi kumi tu ambao ni mtu anaweza na Nandy ana mashabiki wengi zaidi ya hao 200. Kwa hata kusema elfu tano tano mashabiki 500, milioni 2 laki 5.
Kwa wamechanga wakampelekea vyombo.
Wakampelekea vyombo, wakanunua, sio pesa.
Unaona?
Wanasema tungempelekea hela anaweza akasema, akafanyia mchongo mwingine, bidi tununue vyombo tupeleke.
Sio pesa. Anaweza akala huyu. Akashutia video. Tupeleke.
Walifanya vizuri.
Sasa timu Zari bwana wenyewe wamemposti bosi wao na kuonesha unaa kwamba sisi alivyo ni tofauti, ukiingia mle ndani ni hatari.
Kwamba sisi alivyo. Ukiingia Ukaingia mpaka jikoni kule ni pamoto.
Ni hatari, ni pamoto. Sasa hapa naona wakaja wakaandika kwamba anasema kwamba Zari alienda Dubai kufanya vacation, lakini vile vile alienda kufanya shopping.
Okay.
Alienda kununua vyombo vya thamani mno. We achana na watu wa Keyboard Warriors wa kwamba wamchambe tu, eti kaenda Dubai karudi na majagi. Haya, kiko wapi sasa? Yule ambaye mnamwita young beautiful rich leo hii kaumbuka. No wonder daily mapicha picha tu kwenye milango na mahotelini. Kama wanawake kweli, tuonesheni ndani kwenu. Nandy, nakumbuka kwamba Nandy kaumbuka, lakini hili ni somo kwa Maslay Queen.
Hivi waga natamani anayeandika na yeye ni muone kwake pakoje.
Anasema Nandy ameumbuka. Nandy aliumbuka.
Na hilo lilikuwa ni funzo kwa Maslay Queen wote.
Kwamba liwe funzo kwa Nandy na Maslay Queen.
Na kwa madada wengine wote ambao wanajikuta maisha kwao ni fresh.
Kwamba wanapiga picha kumbe wako hotelini.
Wako hotelini, kwa maana yake wajifunze.
Ukiingia ndani kwake ni hovyo.
Hamna kitu, hamna chochote, hakuna kitu cha thamani. Tayari sana.
Huyu hapa anasema kwamba mimi nakumbuka sana filimbi zilipulizwa, utafikiri walimtuma vijora, yeye kaleta vyombo.
Jamani, kwamba watu wanaweza kumwongea umeleta majagi si nini nini vitu.
Hivi hivi unakumbuka hiyo?
Kwamba Zari ameenda eti na yeye amejifanya ameenda Dubai, afu enda kuna majagi nini nini. Vitu vya thamani vile ndugu yangu.
Lakini hapo anasema kwamba alienda Dubai kufanya vacation pamoja na kununua vitu vya gharama kubwa, shopping ya vyombo vya ndani.
Vacation. Ya shopping ya ukweli. Kwa ndo unajua Zari anapokuja kuwashindia watu ni kwamba yeye picha mara nyingi akipiga huwa ni ofisini kwake, nyumbani kwake. Ofisini, nyumbani kwake. Sasa timu Zari anakuambia hivi, tuonyesheni bosi wenu naye akipiga nyumba au mtu wenu akipiga picha akiwa nyumbani kwake. Hicho ndo kidogo wanakuja kuwa washindi.
Okay.
Wanapata nguvu sana kuliko wanawashinda kiukweli. Maana bosi wao yeye anapiga picha ndani, anapiga picha yani maisha fresh kabisa yani. Tofauti na hao wengine mastaa
Umeingia saa kwamba wanajifanya hawapendi makorokoro ndani, kumbe wanatamani. Wivu ni mbaya mno.
watakufa vibaya.
Kwamba
Unajifanya mpendi vitu vingi ndani.
Lakini Hamisa mbona aonyeshaje yeye akiwa ndani?
Hamisa.
Ile pale nini ndani Kwamba
Ndio hii sasa. Hamna mwanamke anayepiga picha ndani akajiamini kama Zari.
Au ndo kuogopa kwamba sijakamisha nanili vile asset zile za ndani mle.
Mbona Tanasha anapigaga?
Tanasha sina yeye mara ka upande upande. Hivi umeona amejiachia? Okay, yani huwa anapiga ka upande upande hivi, yani Kama ipo jikoni, jikoni tu.
Piga kama ni jiko.
Sitaki uonekane sehemu jikoni tu hapa. Kama nipiga sehemu pale, yani hivyo tu, yani kidogo kidogo yani. Yes, so unaona Zari sometimes anachukua video na anaonyesha. Zari anafanya kama makusudi wakati mwingine, yuko jikoni, anaonyesha jiko lilivyo, mara anacheza wa, yuko hivyo anaonyesha ni palivyo mandhari yote alivyo mle ndani nini, mfly kwamba mimi nina kila kitu. Mtaongea sana lakini hamtaweza.
Umeingia sawa kwamba ukweli kabisa mwanamke nyumba bwana, na iwe na vyombo bibi we. Anasema sio wasanii kutwa kupiga picha motelini wakila, lakini wakiwa majumbani mwao kwamba hata hawajisinapu kila wakati. Kumbe tatizo ni hawana vyombo vizuri.
Utajisinapuje wakati ya kushangaa kwenye sofa kuna maembe, pale pale juu ya sofa kwenye kochi pale kuna nanasi. Yaani kuna kwa maisha ya kawaida ya kwetu.
Maisha ya kibongo ya kawaida.
Unajua nje ya makamera kuna maisha ambayo ni maisha yetu halisi walio wengi.
Ya kawaida.
Lakini ukiwa hotelini si nini mama Snapchat mawapi unakula msosi machips kama yote, lakini kwako sasa inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo gap kidogo ndo Zari anawapigia.
Sasa kwamba aisee mdada na jiko haswa. Lo, Zari kwa nyumba tu na usafi, nampa big up. Kwa sasa kwamba sasa mtoto wa jana kwamba sasa mtoto wa jana ulimu kwamba nini?
Mlinganishe na Zari.
Umlinganisha na Zari. Anasema kwamba kuna vitu vya kulinganisha bwana. Anasema Zari kwamba si Zari, tafuta pesa. Huyu mwingine anasema kwamba kweli ni maamini wanaomtukana Zari ni wivu tu, hawana chochote. Anasema kwamba hawana chochote. Msanii anajiita Princess Nandi na vyombo hana. Shemu wewe.
Ni aibu. Kwa Nandi lakini atakuwa sometimes ni kama funzo kwa watu wengine.
Lakini alisema sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya. Kwa sababu kuna vitu nilikuwa sielewi, nimeelekezwa. Na mimi nakubaliki ni chambwe, lakini Nijifunze.
nijifunze. Unajua watu walikuwa wanasema mara hotpot ile iliyokuwepo pale ni ya eti ya zamani hivyo. Eti si za kizamani, mimi hata si za kizamani za kisasa, mimi hata ukinipa hela nikanunulie nenda kuchukua yoyote. Hata kama tempa ya zamani utajua mwenyewe sasa.
Sasa kwamba anasemaje? Zari amewafundisha vitu vingi sana, lakini hata hawataki kujifunza. Sijui hawaoni, wanang'ang'ana na IG yake.
Mimi nafurahi sana.
Wanang'ang'ana na IG yake. Kuna vitu vingi kawafunza.
Kwa maana yake sio kwamba ametufundisha, amewafunza.
Wao wenyewe wanavyo mashabiki, timu, Vyombo wenyewe wanavyo.
vyombo. Okay.
Lakini kuna watu wanawafundisha lakini hawataki
kukubali.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.